Hili ambapo seneta wa Lamu Joseph Githuku Kamau ameiandikia barua Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC akitaka uchunguzi wa haraka kuhusu shughuli za kikundi cha washawishi kinachojulikana kama Wanati wa Lamu au Wenyeji wa Lamu kuhusu madai ya uchochezi. Na kulingana na mbunge huyo, kundi la Wanati wa Lamu linalodaiwa kuwa na masheikh Waislamu na wafanyabiashara mashuhuri mnamo Novemba tarehe 22 mwaka 2024 ilikutana katika baraza la umma ambapo lilitoa matamshi ambayo yanachochea migawanyiko na chuki. Aidha, viongozi wa kundi la Mwananchi Movement wakiongozwa na Jude Jomo wamemshutumu mwanaharakati Khalif Khalifa wa kutoka eneo la Lamu kwa matamshi ambayo yanatajwa kuwa na uwezo wa kuchochea chuki na hata kuwatenganisha wakazi wa pwani hususan katika kaunti ya Lamu. Na kwa upande wake NCIC ilithibitisha kuwa ilipokea malalamiko na kumtaka Khalif kufika mbele ya tume hiyo kwa kutoa matamshi chochezi kinyume na kifungu hicho.
To live with the others and you are able to lead them and offer leadership, you can offer your leadership anywhere. We have accommodated, we have mosques within where we live. And we expect that even the Christians who are living anywhere in the country, who are living in Lamu and anywhere else, will be able to enjoy their religious freedom without being disturbed by others.
We are calling upon, again, all the relevant authorities to deal with the one Khalif Khalifa, who is supposed to be behind the bars at this particular moment, as we are here. And we also call upon other communities to embrace the friendship that we have been having all those years and to ignore the one Khalif Khalifa who is talking from far end part of the Lamu County.